AFC M23 njo iko na nguvu kuzidi FARDC. Uende à gauche, uende à droite, AFC M23 ndio iko na nguvu kuzidi gouvernement congolais, parce que mouvement yenye iko au moins de 10 000 isha conquérir deux provinces, deux provinces, na hivi iko natafuta ende ndo mprovince ya tatu, mprovince ya Tanganyika. Ile mur pale ya Makobola iko ndo mur ilikuwa ya nguvu kuzidi Kamanyola. No, pale Kamanyola kulikuwa mur moya ya nguvu na engi tobokaka. Mais avec la politique ya gouvernement, gouvernement corrompu, gouvernement de traître, à commencer par les garants de la nation, rien, rien kifuma. Mais leo tunakuwa bakimbizi. Kama ushagabula inchi, supane inchi, onesha tu, baonesha, batoe drapeau, bapandishe, full stop, turudie. Juu huko natuleta unakosa unatuua, unakia tuua, njoo uturudishe mwinchi, batuue kama tatuua, full stop. Mais huku tunaanza kufa kila leo, tunakosa mai, mai tukwenda iwa mu 2 kilomètres, chakula hatuna. Kisha uko na tuflatter Amérique. Comment expliquer muna signé accord de paix le 4 décembre, vers le 5, le 9, une ville stratégique inakamatwa? Ah, Tshisekedi, weye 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 weye, avec votre politique uko nafanya commerce ya vita. Mais kwa nenda rangua mavitu unakia uzisha, hapana commerce ya vita bwana.
Kuhusiana na huyu kijana ambaye amezungumzia hii video, nataka tu nimwambie kwamba naelewa kweli kwamba upo kwenye shida, na unapokuwa kwenye shida una haki ya kuongea kulingana na shida ulionayo. Lakini ukweli ni kwamba Felix Tshisekedi hajauzisha nchi. Felix Tshisekedi hajauza nchi. Felix Tshisekedi sio ndo tatizo. Tatizo ni M23. Lakini vile vile pia sio Felix Tshisekedi anawaacha watu wanaendelea kuteseka namna hiyo. Felix Tshisekedi is trying his best. Anajaribu kadri anavyoweza hivi kwamba haya mambo yasiendelee. Tatizo ni moja tu, kung'ang'ania kwamba Kongo endelee kuwa ya Wakongomani, Kongo endelee kuwa mali ya Kongo, Kongo endelee, rasilimali za Kongo ziendelee kuwa za Wakongomani. Ndicho kinachoendelea kututesa. Lakini hata ngoma ikivuma namna gani, mwisho wake inapasuka.
Mele wende bien. Mele. Mwende bien. Eh. Mele. Wende bien. Ona. Ona Mele. Fanya hivi miguu, lala.
Tugende rero, hasigaye bangahe? Eh? Ujya arasigara. Ujya arasigara.
Eh, genda mjana.
Umwana nawe. Ujya mama nawe.
Ujya arasigara
Wamujane mutware. Jana mutware.
Lero naenda.
Kuya twende nikubebe.
Hizo video natuma pale ni video za watu wenye wako navuka kutoka Burundi, wanakimbia mateso huko Burundi, wanaanza rudia Kongo. Ndio hizo video natuma pale. Wako nafunga mabidon, bangine wako wanavusha mabassin. Au wapeti hapo ni bapeti ya ngambo ya Burundi na wengine ba ngambo ya kule Masange, banajua kuna je Murusizi, ndio bako nafanya ile maoperation. Watu wanakimbia makambi, wanaona umwe barudi kunyumba juu kunyumba pako amani, njoo hapo mnaona pale.
Kila siku wako wanavuka. Sasa wengine wanawakilia domo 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 yenye haitufikishi kukitu, kubakia wanasema vya havina kichwa na miguu. Bangi ni mbaya, bangi ni mbaya vraiment.
Ndugu zetu waliopo Burundi ambao wameingia kwenye makambi wanateswa sana, wanateseka sana kutokana na mazingira ambayo bado yanapitia. Ni mazingira fulani ambayo nimeangalia hema zinatapakaa na maisha ya pale yamekuwa maisha magumu sana, kwa sababu wengi wanazulumiana wao kwa wao, vile vile uwizi unazidi kuongezeka, watu wanateseka kabisa, na hali hizo zinaendelea kufanya hata wale ambao walikuwa wajiwezi, wenye udhaifu, wenye magonjwa ambayo kidogo labda yanawasumbua, wengi wao pale ndio imekuwa sasa inaongezeka zaidi, na hata tunaendelea kusikia kwamba kuna vifo ambavyo vinaendelea kutokea. Nimefuatilia video ya kijana mmoja ambaye amezungumza kuhusiana na kumuomba Felix Tshisekedi kama tu ameshagawa nchi basi waachie tu. Nafikiri na nikaangalia video pia nyingine ambayo watu wako wanavuka mtoni, wanavuka mto wa Rusizi. Nafikiri ndio inaitwa Rusizi. Ruzizi au Ruzizi, Rusizi. Wanavuka mto na kuanza kurudia nyumbani baada ya mateso ambao wanayapitia kambini, kwenye kambi ile ambao wapo. Mimi ningeanza kwa kujibu hivi kwamba mateso ya kambini, yani bora uhadisiwe lakini usiyapitie. Kwa maana ni mateso makubwa sana mara nyingi. Mimi niliishi kambini Nyarugusu na nilibahatika kuwa kati ya wale ambao ndo walikuwa mwanzo mwanzo kabisa walivyoingia pale kambini Nyarugusu. Maisha niliyopitia pale na yajua. Na vile vile pia kuna watu wengi sana ambao walifika pale na wakachoka haraka sana, ikabidi watoke pale kambini wakarudi aidha nyumbani Kongo, na au wakaenda kwenye makambi mengine au kwenye miji mingine kutokana na maisha jinsi yalivyokuwa magumu pale. So I do understand wale ambao wanarudi aidha nyumbani ambao wapo kwenye makambi, au wengine wameanza kutafuta njia zingine za kwenda sehemu nyingine. I do understand, ndo hali ambazo mara nyingi watu wamekuwa wakizipitia kwenye kambi. So sio jambo ambalo linafurahisha kabisa. Kwa hiyo naumia, naumia, naumia sana kuona ndugu zangu wanazidi kupitia haya maumivu, lakini ni maumivu ambayo nasikitika kusema kwamba sisi Wakongomani ni kama vile tumekuwa ndo maisha yetu. Yani I don't know kwamba itaisha lini, lakini tunaendelea kuweka hope, na maybe that's why tunafanya vipindi kama hivi kwa ajili labda ya kuendelea kumuelimisha Mkongomani aangalie jinsi gani ya kuipenda nchi yake na angalie jinsi gani ya kufanyia kazi. Ukisikiliza audio ya jamaa ni kama vile anazungumza kama wale ambao wanavuka, ni kama vile yani wale ambao wameenda kuikaa kambini ni kama vile walifanya maamuzi mabaya, walitakiwa warudi nyumbani, nini vitu kama hivyo. Watu wengi wanapokuwa wanakimbia na kwenda kwenye makambi waga wanakuwa na sababu nyingi sana, lakini wengi wao ni wale ambao wanatokaga hata kabla hatari haijafika. Wanaposikia hatari inaanza kuja, automatically wanatakiwa wakimbie kwa sababu ya kuhofia usalama wao. Wanajua kwamba wakibaki hapa yatawakuta ya kuwakuta. Unaelewa? Hilo kwanza ni moja. Na pili, zipo sababu zingine pia kwamba wengine baada ya kwamba wamefika wa M23 wakaamua kuondoka. Kwa hiyo hakuna lolote linaloonyesha kwamba watu labda wanatoka Uvira, Fizi, wapi wanaenda kule just kwa sababu ya kujisikia kwamba yes, this is opportunity ya kwenda sasa kuishi maisha ya kambini. No. No. Maumivu ni makubwa sana ya kuishi kambini. Sio kitu ambacho unaweza ukahisi kwamba bana okay, ni maisha tu ya kuishi, kwamba bana nifurahie. Hapana. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, wewe ambao unanisikiliza, ambaye umekuwa ukiendelea kuishabikia M23 kwa sababu labda haupo uwanjani. Kwa maana nimekuwa nikiona kwamba labda wale ambao ni mashabiki pia ambao wanapenda sana kushabikia M23 ni wale ambao wapo nje kabisa ya Kongo, nchi ya Kongo.
Watu wa Uvira, watu wa Fizi sio wajinga. Sio wajinga wa wao kutoka kuacha uafadhali wao. Yaani kuacha uafadhali wao waliokuwa nao na kwenda Burundi, kwenda kuteseka maisha magumu ambao wanateseka. Hali ya kwamba wanajua kwamba Goma ni paradiso, Bukavu ni paradiso. Nataka unielewe. Nataka unielewe vizuri sana. Watu wa Uvira sio wajinga. Watu wa Fizi sio wajinga wa kuamua kuacha uafadhali wao na kwenda Burundi au kwenye makambi mengine, hali ya kwamba wanajua kwamba Goma ni paradiso, Bukavu ni paradiso kwa sababu ya utawala wa M23 ambao upo pale, kwamba watu wana enjoy life, watu wanafurahia maisha, watu wanaishi maisha ndoto ambao walikuwa wanatarajia. Watu wanaishi maisha ya uhuru, amani, furaha, utajiri wa kutupa. Wavira sio wajinga, Wafizi sio wajinga. Kwa hiyo mimi na wewe ambao tupo nje huku tunapenda sana vya kupigia pigia simu ndugu zetu waliopo kule Afrika, especially Uvira. Vipi hali ikoje? Ukimsikia huyu anasema hivi, unapita ndio unaanza kutangaza tangaza, unatangaza tangaza. My brother, wale watu waliopo pale wanapitia hayo maisha, wanayajua, wanayaona. Kuna wengine ambao walikuwa wanatembea bado wanaenda kuchungulia Goma, wanachungulia Bukavu, wanauliza kiundani zaidi kwa sababu wao wanaishi bado kwenye ile nchi. Wanauliza kiundani, wanaambiwa taarifa ya watu wa Goma, watu wa Bukavu, na wengine wamejionea mateso ambao watu wa Goma na watu wa Bukavu wanazidi kuyapitia. Kwa hiyo wao kuamua kukimbia, hawakimbii eti kwa sababu ni vichaa kichwani ambao wanakimbia kimbia, hawajui wanakimbia nini. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kuzingatia. Tena ni jambo la msingi sana kuzingatia. Lakini swali ambalo pia ni la msingi kabisa la kujiuliza hapa, kati ya serikali ya Kongo na kati ya waasi wa M23, kutokana na watu kuhamishwa, yani watu kuhama makazi, wanakimbia wengi kwenda kuishi Burundi, nani wa kulaumiwa? Tulaumu serikali au tulaumu M23? Lakini kabla no, sikiliza, no, nafikiri umeshaanza kutoa jibu lako. No, sikiliza. Kabla ya kutoa jibu lako, nataka nikukumbushe hivi. Kipindi serikali ilikuwepo pale, Uvira, wakimbizi walikuwa hawaendi kukimbia kwenda Burundi. Lakini baada ya watetezi wa uhuru kufika hayo maeneo, watu wamekimbia na kwenda kuishi kwenye kambi. Sawa, utaniambia kwamba ni ile ambayo nilisema kwamba hofu, kwamba bana ni kwa sababu ya hofu. Si tu hofu, badala yake ndo nakukumbusha hivi kwamba wanajua wanamkimbia nani. Wanajua wanamkimbia nani. Kwa hiyo sasa ndio hivyo sasa utajibu mwenyewe kwamba unaona kwamba kati ya serikali ya Kongo pamoja na waasi wa M23, nani ambaye anatakiwa kulaumiwa kwa sababu kutokana na wakimbizi kuendelea kukimbia zaidi na kuingia katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo ndio ipo hivyo.
Tuna vitu vingi leo vya kuzungumza, na kama vile jinsi nilivyomwahidi my brother John, maybe hii hapa nikate hapa, lakini kama itakupendeza my brother John, siri yake, right? I'm sorry tena endapo sitamki jina lako vizuri. Kama itakupendeza, naomba uambatane na mimi katika story itakayofuatia ambayo ni makala ambayo nimeiandaa kwa kina zaidi. Hivi karibuni tuliona Felix Tshisekedi amekutana na rais wa Angola. Amekutana na rais wa Angola, na Angola imetoa mapendekezo ambayo imesema kwamba bana, haya ndo mapendekezo ambayo ukiyatumia katika nchi yako ya Kongo, amani na usalama itapatikana. Na Felix Tshisekedi au serikali ya Felix Tshisekedi imesema kwamba imevutiwa, imefurahia hayo mapendekezo ambayo nchi ya Angola chini ya rais wa Angola Lourenço, yes, chini ya rais Lourenço ameyatoa. Kwa hiyo tunataka tuzame kwa nini Tshisekedi mpaka leo hii anashirikiana na Angola kwa ukaribu zaidi. Kwa nini amekuwa akimtumia Angola kwa ukaribu sana kabla hata hajakuja Marekani, na baada ya kuja Marekani ameendelea sana kushirikiana na Angola. Lourenço ameendelea kushirikiana naye, na kuna siri gani ambayo ipo pale nyuma? Sijui unanielewa, eh? Kwa hiyo ndo mada ambayo tunataka tuiguse kiundani zaidi. Na hapa nitawaombeni kabisa kwenye makala ambayo inafuatia, right? Please, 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 fungua sikio yako, kwa maana nina imani kwamba utanielewa kwa vitu vingi sana. Nimegusa sio tu kuanzia pale, nimegusa pale alafu nikarudia nyuma kwenye historia, na nilivyorudi nyuma kwenye historia nimeanza kuanzia Lumumba. Sijui unanielewa? Nimeanza kuanzia Lumumba, yani nimerudi nyuma sana mpaka nimefika kwa Lumumba, nikawa sana kuja huku na katakata kona, na kata kona mpaka nifike sehemu husika. Naitwa tena Boss Elvis, na lengo kubwa la kuandaa hivi vipindi ni kwa ajili ya wewe Mkongomani uipende nchi yako ya Kongo. Hii ndio kauli ambayo nitakuwa naisema kila siku kwamba wewe Mkongomani una nafasi ya kuipenda nchi yako, na utaipenda nchi yako kwa kujifunza, kwa kuielewa nchi ikoje, ilitengenezwaje, ina misingi gani, na inaweza ikasaidiweje. Kumbuka, wanaweza kuisaidia Kongo ni mimi na wewe, sio malaika kutoka mbinguni. Nope, nope, nope. Sio malaika kutoka mbinguni. No, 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 no. Ni mimi na wewe. Na tutaisaidia Kongo kwa kujifunza kwanza, tuielewe. Tukutane katika makala inayofuatia.